Tunajua kama wiki yote imepita, wiki iliyopita Sunday tulikuwa hapa na tumerudi manyumbani, tumetembea sehemu na sehemu, lakini Mungu amekuwa mwema kwetu. Amena. Na bila kukawia na kupoteza muda, najua masaa zetu zimekimbia. Kama ingelikuwa saa hizi kama tumemaliza ibada, kwa sababu tuko na mambo mengi ya kufanya, lakini acha tuone vile Mungu. Tutayarishe Biblia zetu, na leo nitataka nizungumze story ambayo mmekwisha kuwahi kuisikia, na story hiyo ni watu wawili ambao mmoja alimtafuta kumuona Yesu Kristo ni mtu wa namna gani, na mwingine alikuwa maskini, alikuwa mwenye kuweka katika barabara akiomba. Amena. Tutazungumza juu habari ya watu wawili. Mmoja alitamani kumuona Yesu Kristo ni mtu wa namna gani, na mwingine alikuwa akiweka katika barabarani, alikuwa akiomba. Tutasoma hapo, na wale watu wawili walikuwa wanamhitaji Yesu Kristo. Amena. Sijui kama wewe katika maisha yako unamhitaji Yesu Kristo. Tutasoma kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu 19. Mwenye yuko na Biblia atufungulie Luka Mtakatifu 19 mstari wake wa kwanza na hadi mstari wake wa 3, na tutasoma tena Marko Mtakatifu 10:46 ndo ataanzia hadi 47.
Ninaanza na Luka. Luka 19:1 hadi 3. Neno la Mungu linasema hivi: Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Amen.
Amen. Tusome Marko Mtakatifu pia 10, yuko tayari, 46 hadi 47.
Marko 10:46 hadi 47. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Amen.
Amen. Amen. Kama nilitanguliza kusema kwamba ni habari mmekwisha kuwahi kuisikia mara nyingi, na mmesikia hata Kongo na hata hapo mmekwisha kuwahi kuisikia. Lakini ujumbe wetu wa leo natenda kuitosha hapa, kwa sababu wakati nilipokuwa Afrika kweli tuliona watu walikuwa wana hiyo moyo wa kuhitaji Yesu Kristo katika maisha yao. Walikuwa na hiyo moyo wa kumtafuta Yesu katika maisha. Na wakati wanaitwa kusikia kwamba kuna kanisa wala kuna mikutano, unakuta watu wamejitokeza sana kwa wingi. Lakini inachokuta sisi hapa katika, kuna wengine wanasema kwamba tuko Marekani na Na tunakuwa Marekani, tunakuwa kama vile watu hatuhitaji kitu kwa sababu tunajiweza, tuna pesa, tuna kazi, tuna kila kitu tunachohitaji. Na watu wanafikiria kwamba kuwa Afrika kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya shida au hawamhitaji Yesu. Lakini leo nataka kuambia kwamba uwe Marekani, uwe Afrika, uwe kila mahali popote duniani, jua kwamba unamhitaji Yesu Kristo katika maisha yako. Amena. Hauwezi kusema kwamba wewe ni Mkristo na haumhitaji Yesu Kristo. Katika vitu vyote tunavyofanya tunamhitaji Yesu Kristo. Amena. Ninajikuta kwamba hii story imeshawahi kusema mfano ya huyu mama mmoja nilikuwa natumika naye katika kazi. Na huyu mama wakati namwambia kwamba ampatie Yesu Kristo maisha, yeye alikuwa anasema kwamba akimpatia Yesu Kristo maisha atamfanyia nini? Mimi namwambia kwamba Yesu Kristo kumpatia maisha, maisha yako itabadilika, haitabaki jinsi ilivyo. Akasema ataibadilisha namna gani? Mimi naona kama nimezaliwa Marekani, niko na kila kitu, niko na pesa katika akaunti yangu, niko na nyumba, niko na gari, na niko na kazi, niko na kila kitu. Sijui huyu Yesu nikimpatia maisha yangu atanifanyizia nini? Niko na kila kitu. Na tunajikuta katika maisha yetu sisi Wakristo, tunapokuwa katika shida ndipo tunamtafuta Yesu, tunakuwa tunamhitaji Yesu, lakini tunasahau kwamba na kwa wakati wa shida na kwa wakati wa raha lazima tumhitaji Yesu Kristo. Biblia inatuambia hapa, huyu mtu ambaye alikuwa akitamani kumjua Yesu ni mtu wa namna gani, huyu alipata wokovu, na huyu mwingine aliweza kuwa katika barabara akiomba, naye akapata uponyaji. Biblia inatuambia kwamba hawa watu wawili wote ni habari ya Zakayo na habari ya kipofu Bartimayo. Ukitazama Biblia inatuambia kama Zakayo alikuwa tajiri na Zakayo alikuwa mkuu wakati ya wale watoza ushuru, na Biblia inamshuhudia kwamba ni mtu alikuwa tajiri, lakini alitamani amjue Yesu ni mtu wa namna gani. Na huyu mtu anaita kipofu Bartimayo, naye pia alikuwa akiwa katika barabarani, alikuwa akiomba na alikuwa kipofu. Kipofu ni maskini, hana chochote, alikuwa maskini. Na hao watu wote wawili wanajikuta walikuwa wapi? Walijikuta katika mji mmoja wa Yeriko. Kwa sababu nasikia Biblia inasema hapa, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Hapo ni Luka. Na pia Marko anasema hivi, wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia ya kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule kipofu, huyo muombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Inatuonyesha kwamba hawa watu wawili walijikuta walikuwa katika mji wa Yeriko, na tajiri alitamani kumjua Yesu mtu wa namna gani. Masikini naye alikuwa akiomba, alikutana na Yesu Kristo. Na watu ambao katika mji wa Yeriko, haijalishi uwe tajiri na uwe maskini, hao watu wawili wote walimhitaji Yesu. Tajiri Zakayo alimhitaji Yesu Kristo. Zakayo huyu naye pia kipofu Bartimayo naye alimhitaji Yesu Kristo. Katika maisha yetu, uwe tajiri, uwe maskini, jua kwamba unamhitaji Yesu Kristo katika maisha yako. Amen. Unamhitaji Yesu Kristo katika maisha yako, iwe katika matatizo yako, iwe katika shida zako zote, unamhitaji Yesu. Uwe na njaa, usipokuwa na njaa, unamhitaji Yesu. Katika maisha yako unahitaji Yesu Kristo katika maisha. Hauwezi kuniambia kwamba wewe ni Mkristo unatarajia kwenda mbinguni, haumhitaji Yesu Kristo. Na ndiposa unakutanisha watu tunapofika katika nchi hatumtaki tena Mungu, hatumtafute Yesu Kristo. Tunakuja Kanisani jinsi tunavyotaka, tunashinda jinsi tunavyotaka, ni kama vile hatumhitaji Yesu. Lakini kama mtu anamhitaji Yesu Kristo katika maisha, lazima utaonekana katika kanisa. Hautakuja kanisani kwa sababu ya shida fulani, hautakuja kanisani kwa sababu ya matatizo fulani. Lakini wakati wa matatizo, kuna wakati hatuna matatizo, lazima tunamhitaji Yesu Kristo. Kwa huyu tajiri Zakayo alikuwa tajiri, alikuwa mkuu ya watoza ushuru, na huyu Lazaro, huyu naye huyu kipofu Bartimayo naye alikuwa akiomba, lakini wote walimhitaji Yesu Kristo. Katika akaunti yako usipokuwa na pesa, jua kwamba ungaliki unamhitaji Yesu katika maisha yako. Amen. Unamhitaji Yesu Kristo. Hauwezi kusema kama haumhitaji Yesu. Nani utaniambia kama unahitaji Yesu Kristo katika maisha yako? Katika nyumba yako unahitaji Yesu. Katika ulinzi unahitaji Yesu. Katika safari unahitaji Yesu. Kila kitu chote hapa unamhitaji Yesu Kristo. Kila kitu unamhitaji Yesu Kristo. Kuna wengine wanasema Afrika watu wanajitokeza kuja kwa mkutano kwa sababu wako hawana la kufanya. Sio kusema hawana la kufanya. Ni wewe ndio unazubaa. Uwe na kazi, usipokuwa na kazi na kazi yako unamhitaji Yesu Kristo katika maisha. Kama haumhitaji Yesu Kristo, sasa unahitaji nani? Kama unakuwa mtu mwenye unajua kwamba wewe ni Mkristo, hauwezi kuwa na shida kanisa. Kuja kanisani sio msukumo. Kuja katika ibada wakusukume, lakini kama ni vitu viko katika moyo wako, una wewe ni Mkristo kamilifu, unajua siku moja utaenda mbinguni. Hauwezi kusubiri watu wako wanakusukuma, hautasubiri mchungaji au anakukumbusha, unajua tu leo ni siku yangu, lazima ndaenda kanisani. Ndaenda kanisani. Kuna mtu mmoja akaniambia kwamba mnafikiria kwamba kwenda kanisani ndio kwenda mbinguni. Yes. Kwenda kanisani ni kwenda njia kwenda mbinguni. Na kama uende kanisani, unafika kama unafika utaenda mbinguni ya wapi? Paulo alisema katika kitabu cha Waebrania, tusome Waebrania 10 na mstari wa 15. Tusikie vile Paulo alisema. Nitakuwa mfupi kwa sababu ya muda. Waebrania 10 na mstari wa 15.
25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na tuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Amen.
Amen. Kama Paulo anasema kwamba tusiache kukusanyika, lakini wewe haukusanyike na wengine, unakusanyikia wapi? Kanisani unakuja jinsi unavyotaka. Jua kwamba katika Biblia wanasema kwamba kuna wakati walikuwa wanasema wanaandika habari kwa malaika. Kila kanisa lote linakuwa na malaika. Na ule malaika kazi yake ni kutoa ripoti. Ulifika kanisani na retard, huyo anabeba ripoti, alifika na retard, alifika na retard. Huyo alitoka kanisani mapema, anabeba ripoti. Kila kanisa linakuwa na malaika wake. Kama Biblia inatuambia tusianze kukusanyika, na mtu anasema kwamba wala fikiria kwenda kuona kanisani ndio kwenda mbinguni. Yes, ni kwenda mbinguni. Kwa sababu kuingia katika kanisani inaweza kukosesha mbingu. Inaweza kukosesha mbingu. Paulo anasema tusiache kukusanyika. Sasa wewe unasema no, tusikusanyike, na unaenda kinyume na neno la Mungu. Na kila neno lote kinyume na neno la Mungu inakuwa nini? Inakuwa ni dhambi. Inakuwa ni makosa. Lakini hauwezi kuwa Mkristo na unataka kwenda mbinguni ufanye miezi na miezi au ingie kanisani. Ikiwa kuuliza unafanya nini? Kaa nyumbani tu. Napumzika nyumbani, sijawahi kujisikia nikuja kanisani. Sasa utajisikia wakati gani? Kuja kanisani sijajisikia. Kuja kanisani muda bado niko donc unashikamatia congé kuja kanisani. Congé. Unashikamatia likizo, unasema leo ni likizo, miezi mbili sikuja kanisani. Na unatarajia mbingu ya watu utakwenda. Paulo anasema tusiache kukusanyika. Jua kwamba wakati unabakia nyumbani unakataa Kanisani, Mungu alikupatia siku ngapi kutumika? Umpatie siku moja tu ya kumwabudu, lakini na yote unabeba, yote unakula, yote unabeba, haujali, kwa sababu haujielewa na hujitambua ni kitu gani unatafuta. Lakini tamani kumhitaji Yesu Kristo katika maisha yako. Unapomtafuta Yesu Kristo katika maisha yako, maisha yako haitabaki jinsi ilivyo. Katika vitu vyote tunavihitaji Yesu. Hata watu waliosoma teolojia wanamhitaji Yesu Kristo. Bila Roho Mtakatifu, hata ulifanya teolojia haitakusaidia chochote. Kwa maana wanasema kama tusome teolojia, hata usome teolojia kama Roho Mtakatifu haiko na wewe, hakuna chochote, itakuwa ni kazi bure. Kwa sababu hao wanahubiri wote hapa tuliona tangu Afrika, wazee hawafanyi teolojia. Kwanza wao ndio naona kama ni wao walikuwa hao wasoma teolojia ndio wako ndio wanaharibu mambo mengi sana. Wanaharibu vitu vingi sana kwa sababu wanaenda kimwili, nisema teolojia, lakini hakuna Roho Mtakatifu. Hawamhitaji Mungu, hawamhitaji Yesu, hawaongozi. Mimi kuna mmoja nilifanya ubishi, nikamwambia mbona wakati Yesu Kristo alikutana na mitume wake alikutana na Petro. Petro alikuwa Mungu, alikuwa na roho samaki. Petro alikuwa na roho samaki. Lakini alipokutana na Yesu Kristo, Yesu Kristo alimgeuza akamwambia kwamba hautakuwa tena mvuvi wa samaki, utaanza kuwa mvuvi wa watu. Eski wale wakina wa Petro walisoma teolojia? Lakini Yesu Kristo aliwaita katika kazi. Na wakati Yesu Kristo alienda, aliwaambia waende Yerusalemu kusubiri nani? Msaidizi. Wakati walipokea Roho Mtakatifu, ndipo wakati walianza kufanya huduma, walihubiri Injili kwa ujasiri, pepo iliwatii, wakafukuza mapepo. Kwa sababu walikuwa na nani? Walikuwa pamoja na Roho Mtakatifu. Lakini hata kama ulifanya teolojia, hata kama unaenda maboko na madigrii, wewe ufanye degree kwa na degree, maisha yako unahitaji Yesu Kristo. Unahitaji Yesu Kristo. Uwe na pesa usipokuwa na pesa unahitaji Yesu. Uwe na nyumba usipokuwa na nyumba unahitaji Yesu Kristo. Tusiwe Marekani tunaona kama tunafanya kila kitu, tunasema hatumuhitaji tena Yesu. Lakini jua katika maisha yako una haja na Yesu Kristo. Una haja na yeye. Safari yetu kwenda mbinguni ni Yesu Kristo. Unamhitaji. Biblia inatuambia kitabu cha Yohana 14. Yesu Kristo alikuwa akihutubia wanafunzi wake. Alikuwa anawaambia msifadhaike moyoni mwenu. Mnamwamini Bwana, mniamini na mimi. Ninaenda wapi? Kwa Baba kuandalia makao. Wakati Tomaso alimwambia kwamba hatujui mahali uendako, Yesu akamwambia, Yesu akasema nini? Mimi ndimi njia na uzima na kweli. Hakuna mtu ataenda kwa Baba bila kupitia kwa nani? Kwa Yesu. Kwenda mbinguni unamhitaji Yesu. Kwenda mbinguni unamhitaji Yesu. Kila kitu chote tunapofanya duniani unamhitaji Yesu Kristo. Sasa wewe unabaki nyumbani. YouTube ndio watu wengi kabisa, YouTube ndio watu wanaweza kaikalia. Ndio kuangalia YouTube si makosa. Jua unaangalia kwanza nini? Unaangalia nini? Kuna ushuhuda mmoja nilifuata mtumishi wa Mungu mmoja alienda maono. Alikuwa Mkorea. Na alikuwa anashuhudia anasema kwamba wakati alienda maono, ni mtumishi wa Mungu alikuwa anafanyia Mungu kazi. Lakini wakati alienda maono, wakati mbinguni maono, malaika akamwonyesha nyumba yake. Akamwambia nyumba yako, akamwambia hii ni nyumba yangu. Akamwambia mbona nyumba yako inatosha harufu sana? Nyumba yako iko inanuka sana. Ule mtumishi akamwambia mbona nyumba yako sisikia harufu? Mimi naiona hakuna. Malaika akamwambia nyumba yako inatosha harufu. Iko na harufu sana. Ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri mzuri, kweli anafanya kazi ya Mungu. Anajitoa. Lakini maono anamwambia kama nyumba yake inanuka. Inanuka. Malaika akamwonyesha akamwambia kitu gani kinatosha nyumba yake. Ndani ya nyumba yake mlitaisha mlikuwa nini? Mafilme za Nigeria. Mlikuwa akasema kama mlikuwa hii filmu ya Delta Force sijui kwa Amerika, wakamwonyesha kwamba hivi vitu vyote vinafanya nyumba yako inuke kwa sababu havileti utukufu kwa Bwana. Ndio unajikuta kama mtu katika nyumba yake ni mamiziki hiyo unatia kama muziki wa karashika, unatia sijui mafilmu gani, havileti utukufu kwa Bwana. Acha kila kitu chochote kia kwako kimtukuze Bwana. Gari yako tia nyimbo za Mungu za kuleta sifa kwa Bwana. Nyumba yako tia nyimbo za Mungu zilete utukufu kwa Bwana. Fuata mahubiri, fuata nyimbo za maabudu, na nyimbo ziko vitu, fuata Kwa TV. Lakini sikuwa inakuwa ni masinema, vitu ambavyo havileti utukufu kwa Bwana. Wakamwambia nyumba yako inanuka. Nyumba yako inanuka. Muhitaji Yesu Kristo katika maisha yako. Hapa sisi ndio hatuhitaji Yesu. Lakini hapa tulikuwa Afrika, tunaona kweli watu wanamhitaji Yesu Kristo. Sio kusema kwamba kwa sababu ya maskini. Nawaambia hapa tajiri Zakayo alimhitaji Yesu Kristo. Na huyu kipofu Bartimayo naye alimhitaji Yesu Kristo. Katika wokovu wako unamhitaji Yesu. Katika uponyaji wako unamhitaji Yesu. Kila kitu chochote unapofanya unamhitaji Yesu Kristo katika maisha yako. Pasipokuwa na Yesu hauwezi kufanya jambo lolote. Amen. Unahitaji Yesu Kristo. Kama Yesu Kristo alisema kama yeye ndiyo njia na uzima ya kufika mbinguni, maana yake ni yeye peke yake. Kama tuko hapa tunatarajia kufika siku moja tufike mbinguni, na tunapaswa kumhitaji Yesu katika maisha yetu, au mwokozi wa maisha yetu. Tumpatie maisha yetu, tuwe wakamilifu mbele zake. Pasipokuwa na Yesu hakuna mtu mwenye atafika mbinguni. Nitaendelea kusema wakati nilikuwa Afrika Bujumbura, nilikutana na ndugu zangu wa sista zetu wa Waislamu. Hata leo siku nilikuwa nazungumza nao. Mimi nawaambia kwamba ti leo haujampatia Yesu Kristo maisha. Anakuambia ni vigumu sana kumpatia Yesu Kristo maisha. Mimi nawaambia lakini njia huko ndio njia mbaya sana. Kama mtu angekuwa na kufoka na ndipo anaendaka, angekuwa mtu anacheka. Akamwambia mimi nishapatia maisha yangu Muhammad. Mimi nikamwambia ule Muhammad naye Yesu atamhukumu. Yesu atamshishaka naye. Akasema hapana, maisha yangu nimempatia Muhammad. Mimi najaribu kuchange, Mungu akusaidie. Patia Yesu Kristo maisha yako. Kwa sababu unapopatia Yesu Kristo maisha, hautapita katika hukumu. Akasema hapana, sioni venye Yesu atanipatia. Unasikia? Hajui vile Yesu atakupatia. Lakini unamwambia upatie Yesu, anakuambia hapana, hapana, hapana. Lakini wewe ambaye unapata neema, unafahamu na unajua story mzuri, lakini huyu Yesu haumbebe katika maisha yako. Ni kama vile unamtia pembeni, sio wa kwanza katika maisha yako. Sio mtu ambaye unamtia kuwa kama vile unamhitaji. Lakini kama unakuwa kama unamhitaji Yesu Kristo katika maisha yako, kama haukosekani katika kanisa. Hapo ndio nafasi tunafarijiana katika neno. Unakuwa na moyo wako unavunjika, unakuwa na mahitaji, ni katika neno ndio inakufanya ufarijike. Tunazungumza neno la Mungu, unafarijika. Unasikia neno la Mungu, unafarijika. Kuwa pamoja na mhitaji Yesu. Kuna watu walimhitaji Yesu katika maisha. Kuna watu walikuwa na Yesu wakajisikia wako wajasiri, wako washujaa, wajasiri. Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:16, Biblia inatuambia wakati Petro na Yohana walikuwa wakienda kusali muda wa saa 9, lakini walikutana na kiwete, alikuwa akiomba, akiwa katika mlango mzuri, alikuwa akiomba. Biblia inatuambia kama ule kiwete alitarajia kupata kitu kutoka Petro na Yohana, lakini Petro na Yohana walimkazia macho wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu ya kupatia, kile tulicho nacho kwa jina la Yesu Kristo simama. Kwa sababu walijivunia nani? Walikuwa na Yesu Kristo, walikuwa wanambeba Yesu. Ndiposa kila katika maisha yako, hata katika maombi unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu Kristo katika vitu vyote. Na kulala kulamuka, tunahitaji Yesu, kwa sababu watu tunalala, tunaombaka, tunamwalika atulinde, atuchunge. Vitu vyote tunavihitaji maisha yetu, tunamhitaji Yesu Kristo. Wakati hao walikuwa na Yesu, wakati na ujasiri. Kuja kanisani hautaki, tumikia Mungu hautaki, unataka namna gani? Na unatarajia kwenda mbinguni. Ni kama vile kama ukijua kama unamhitaji Yesu na ni yeye wa kwanza katika maisha yako, ninajua kama unaweza kuwa wa kwanza na wa mbio kumfanyia kazi. Amena. Yesu, mubebe Yesu katika maisha yako, umhitaji Yesu katika maisha yako. Usihitaji kitu kingine, usihitaji pesa, usihitaji vitu, hitaji kwanza Yesu, na pesa na nyumba, vitu vyote ni yeye anatupatia. Yeye anatupatia. Muhitaji kwanza yeye. Watu wengine wanahitaji kazi, wengine wanahitaji waume, wake wanahitaji utajiri, lakini kama wewe ni Mkristo, hitaji kwanza Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa sababu Unapomhitaji wewe unaonekana kama tajiri zaidi ya watajiri wote. Kama huyu Zakayo. Zakayo alimhitaji Yesu Kristo na alikuwa tajiri. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alikuwa akienda katika mji wa Yeriko. Na Zakayo alitamani kumjua Yesu ni mtu wa namna gani. Zakayo kwa sababu ya umbo ya ufupi wa umbo wake alikuwa mfupi, kwa sababu ya umati ya watu haingempasa, haingemwezekana aweze kumuona Yesu Kristo. Lakini Zakayo akapanda katika mti wa mkuyu ili aweze kumuona Yesu. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alipofika hapo alimwambia Zakayo, leo shuka upesi, leo nanipasa kushuka kushinda wapi? Leo nanipasa kushuka nishinde ndani ya nyumba yako. Na Zakayo wakati alimkaribisha Yesu Kristo katika nyumba yake, Zakayo akasema kwamba hata kama nimeibia watu, nimenyang'anya mtu chochote, nitamlipa, nitamrudishia mara ngapi? Mara nne. Na mali yangu, nusu ya mali yangu nitaigawania maskini. Yesu akasema kweli wokovu umeingia katika nyumba ya Zakayo, kwa sababu yeye naye ni mwana wa Ibrahim. Akapata wokovu. Wakati unamhitaji Yesu Kristo katika wokovu wako, unamhitaji Yesu. Wokovu unahitaji Yesu ila kusamehe. Kusamehe dhambi unahitaji Yesu. Kila kitu unapofanya unamhitaji Yesu Kristo. Kipofu Bartimayo alikuwa akiombaomba katika barabarani, lakini alisikia kelele, alisikia miguu ya watu, akajiuliza kweli vitu gani inapatikana? Wakamwambia huyu Yesu Kristo wa Nazareti anapita. Akaanza kupaza sauti, E Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hata kama walimkataza, hata kama walimwambia aache kusumbua, lakini aliendelea kupaza sauti. Lakini Yesu Kristo akasikia, akamuita. Na wakati alimuita, wakamwambia jipe moyo, mwalimu anakuita. Zakayo. Yesu akamuuliza, unataka nifanyizie nini? Nataka nione. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya, ona. Na akaona. Hao watu wawili walihitaji Yesu. Wewe katika maisha yako unahitaji nani? Nani unahitaji katika maisha yako? Kama unamhitaji Yesu, na nafikiria kama hii mlango ulikuwa wa kwanza kuingia katika huu ndio wa kwanza. Kama unamhitaji Yesu, inaonekana kama hauhitaji Yesu katika maisha yako unatosheka. Lakini wakati ya shida ndio utamhitaji. Wakati ya matatizo ndio utamhitaji. Maombi kwa wangapi wanafika katika maombi katika kanisa la African Ministry? Ni wachache. Mko wengi humu, lakini katika kanisa ni wachache, kwa sababu tatizo haijafika. Waliokuwa na mahitaji. Kwa wakati wa mahitaji ndio wakati utaanza kumhitaji Yesu. Hauwezi kusubiri wakati una matatizo, wala unasubiri wakati unakuwa na shida ndipo sasa unaanza kumhitaji Yesu Kristo. Hauwezi huwa na shida usipokuwa na matatizo, huwa unapaswa kumhitaji Yesu kila wakati katika maisha yako. Fanyia Mungu kazi hapa. Uwe na pesa, hapa lazima ufanyie Mungu kazi. Kazi iko nyingi. Nilitazama video moja, mama mmoja hivi, sijui kama alikuwa tajiri kile ambacho alikuwa na pesa. Alikuwa akiingia ndani ya kanisa. Hii mambo lazima inakuwa kasi tu Afrika. Ndio mama wanaenda kanisani wanakoropa. Huyu mama aliingia katika kanisa naye akaingia katika watu akawa anakoropa kanisa. Mtu mmoja akakuja, mwanaume akakuja pale kanisani akamtazama akamwambia, uko unafanya kazi gani hapa? Kwa nini uko unafanya kazi hapo unakoropa kanisa? Kama vile una kazi. Watu wanasahau kwa watu wanafikiria kama kufanyia Mungu kazi maana wewe una kazi. Hapana. Kuna watu ambao wako na pesa lakini wanaona kama pesa ni ubatili. Kuna watu ambao wako tajiri lakini wanaona kama na utajiri wao ni bure. Wanaona ile pesa walipata kupitia Mungu, kupitia Yesu. Lazima mfanyie kazi. Wangapi marais walikuwa na pesa, walikuwa na sifa? Wangapi watu walikuwa matajiri hawako hapa? Tunajua matajiri walikuwa na pesa mingi lakini waliziacha. Wakati wanataka kufoka, au fikiriake na pesa, au fikiriake kitu chochote. Au fikiria nilikuwa tajiri, nilikuwa na ufikiriake mambo yote. Kama uko Mkristo unafikiria hiyo mambo yote, utamhitaji Yesu katika maisha yako. Huyu mama, huyu mtu akamwambia, unafanya nini hapa? Unakoropa, unakosa kazi. Wewe nakupatia kazi. Ule baba akamfuata nje. Akambeba mpaka nje. Akamwambia pia nakupatia kadi yangu ya business. Akambeba. Ule bwana anavaa koti kana chini, anapiga piga mabega, anapandisha mabega. Ule mama yuko anavaa kitenge tu kama kawaida, anajifunga kwa na koropa yake.
Mfanyakazi pembeni anamfuata nje, anafungula motokari. Kumbe yule baba alipaki karibu na motokari ya yule mama. Yeye akafungula akapata katanga kati ya business. Kutaka kazi, nipigie simu. Ule mama akamwambia, subiri na mimi nikupatie kadi ya business. Ule mama akaenda, mama kuangalia. Akaanza bora. Gari yake hii. Akaanza ni gari yake hii. Mama akafungula, akampatia kadi ya business. Jamaa kuangalia. Wewe ni mtu gani? Na unafanya nini? Unafanya nini? Ule mama sasa anapatia hiyo kadi. Nataka kumwambia kwamba ya mambo yote ni ubatili tunayaona. Ya maana ni kumtafuta Yesu Kristo. Ni kumtafuta Yesu Kristo. Nataka kuambia uwe na pesa isikufanye kwamba usiweze kumtafuta Yesu. Kuna watu wana pesa, kuna watu wako watajiri, lakini wanasapoti kazi ya Mungu katika siri. Kuna watu wana pesa, wanamfanyia Mungu katika kazi, katika mbalimbali. Sio mpaka kuwa mhubiri, sio mpaka kuwa mwimbaji. Kuna njia mengi ya kumtumikia Mungu. Ule mama pengine aliona haiko mhubiri au mwimbaji ana sauti, lakini acha basi nijitoshe nisiagie katika kanisa. Alishuka akafanya kazi. Kuna watu ambao Mungu atawainua tu na hawamhitaji tena Yesu. Hawamhitaji kumsahau kabisa. Unafikiri huyu mtu alikuwa mpagani, huyu mtu alikuwa mtu gani? Lakini kwa sababu hawamhitaji Yesu, kwa sababu Mungu anakuinua. Kijua kwamba wakati Mungu anakuinua, Mungu amekubariki, Mungu amebadilisha maisha yako, hapana kumsahau Yesu katika maisha yako. Juu kwa sababu hivi tunalini material tunaona ni wakati kidogo inaweza cheza. Kuna watu walikuwa tajiri na vitu vilicheza kidogo na vikamalizika. Itakuwa ni aibu kwako tena wakati vinamalizika, tena unamrudilia Yesu. Anaanza kupiga magonjwa na kala unashindwa kutembea. Vitu vyote ulikuwa navyo vinapotea hivi. Tunajua Afrika tulikuwa matajiri, walikuwa na mapesa, lakini kwa sababu ya kiburi walipigwa, vitu vyote vilipotea na vikaenda, wakarudia wapi? Kwa magoti. Lakini wakati uko na uzima, uko na uhai na nguvu, jaribu kumtumikia Mungu. Jaribu kumtia Yesu Kristo maishani mwako. Umhitaji Yesu Kristo katika maisha yako. Uwe tajiri, uwe maskini, umhitaji Yesu. Hii story ya Zakayo na pamoja na tajiri, au Zakayo alikuwa tajiri na kipofu Bartimayo alikuwa mwombaji wa barabarani. Wote walikuwa katika mji wa Jericho na walihitaji mtu mmoja. Tajiri alihitaji Yesu na maskini alimhitaji Yesu Kristo. Sio unafikiria katika maisha yako unamhitaji nani? Jitahidi kubadilisha maisha yako. Jibadilishe, kuchange maisha yako. Jitahidi. Au kanisani usiangalie mtu fulani. Wewe pekee unajitafutia Mungu wako. Wewe pekee unajitengenezea njia, kwa sababu ukitoka katika dunia utaenda peke yako, hautaenda na mtu. Tafuta Mungu katika maisha yako, umtie, umtafute Yesu, umubebe kabisa kabisa, kama vile Rosa Mwanza alisema nibebe, nibembeleze, nibebe, nibebe, umubebe Yesu Kristo katika maisha yako. Wakati unaweza kumtia Yesu, kumtafuta Yesu, utamfanyia kila kitu kwa bidii. Hautashinda kanisani, hautakaa nyumbani, hautakuwa na uzembe ya kuja kanisani, kwa sababu unajua kama unamtafuta Yesu Kristo. Hautamtafuta Yesu manyumbani, hautamtafuta Yesu Kristo mubarabara au kwa soko. Utamtafuta Yesu wapi? Ni hapa kanisani tunasikia neno la Mungu. Amen. Tunaona kuna watu walikuwa kwanza kitu kinachokubariki sana, nafuataka naona bibi ya president anakuwa na kanisa. Bibi ya president anakosa siku na kila kitu, lakini alijua kwamba anamhitaji Yesu Kristo. Mke wake alienda, mume wake alienda, alikufa. Alienda na yeye, alibaki. Bibi ya president wa Burundi. Sasa alibaki. Lakini ni mama anasimama na kazi ya Mungu. Hata kama alikuwa mke wa rais, lakini alikuwa anaacha ikulu, anaenda kwa maombi. Anaacha ikulu, hakosi chochote, alikuwa na kila kitu. Lakini alikuwa anaacha ikulu, lakini anaenda kanisani. Anaenda kumtafuta nani? Anaenda kumtafuta Yesu Kristo. Na alikuwa na kila chochote. Kama ni kusafiri Ulaya, alienda Ulaya. Kama ni kusafiri China, alienda China. Kama Marekani, alikuja Marekani. Lakini hiyo yote kama ni pesa, alikuwa na pesa, iko na pesa.
Yesu Kristo. Wewe Mungu anakuinua, haupendi kushuka. Nyenyekea ili Mungu apate kuinua. Simama.
Amen.
Amena. Simama, mwambie Yesu Kristo. Mwambie kama unamhitaji katika maisha. Unamhitaji kwa sababu hakuna chochote unaweza kufanya bila yeye. Hakuna chochote na mahitaji yako, ni safari unapanga, ni project zako unapanga, unamhitaji Yesu Kristo. Mwambie Yesu aje katika maisha yako, mwambie kama unamhitaji. Karibu kwa maombi.